Bila shaka asante sana Nimrod Taabu na Mwanahamisi Amadi mkiwa studioni. Ni kweli kwamba tunawajia moja kwa moja kutoka mahakama mjini Narok ambapo kesi iliyowasilishwa na gavana wa Kericho Paul Chepkwony imeng'oa nanga asubuhi ya leo, na tayari korti imeweza kuwasikiza mawakili, baadhi ya mawakili ambao walikuwa wanahusika na kesi hiyo ili waweze kupata ushauri kutoka kwa jaji anayesimamia kesi hii ama anayesikiza kesi hii. Na masuala kadha ambayo yameweza kuwasilishwa mbele ya jaji katika mahakama ya Narok ni kwamba wale wanaofurushwa wanateta kwamba bidhaa zao ama mali yao yanazidi kuharibiwa na maafisa wa polisi ambao wanaendesha operesheni ndani ya msitu wa Mau, na ilhali wale wanaotaka kujumuishwa katika kesi hiyo wakiwemo the Friends of Mau ama marafiki wa msitu wa Mau pamoja na Trusted Human Rights Alliance, wao pia wanasema wanataka kuhusishwa na kesi hii, kwani wana zile ambao wanataja kwamba wana ujumbe ambao itasaidia mahakama kubaini mbivu na mbichi katika kesi hii. Na yule ambaye aliwasilisha kesi hii ambaye ni gavana wa Kericho Paul Chepkwony anasema kwamba anataka mahakama isitishe operesheni inaendelea katika msitu wa Mau. Ikumbuke kwamba awamu ya kwanza iliweza kukamilika na awamu ya pili inapaniwa kuanzishwa ikipania kuwafurusha watu zaidi ya 40,000. Na kwa upesi sana Nimrod, ningependa kuungana naye mbunge wa Narok Kaskazini Moitalel Ole Kenta ambaye alihudhuria kesi hii na pia ambaye amekuwa akitoa usemi wake kuhusiana na swala zima la Mau. Karibu Bwana Kenta, tuelezee, je, maoni yako ni yepi ama ni yepi ambayo tunatarajia kutoka katika kesi hii ambayo imeanza mapema hii leo, wewe ukiwa mbunge wa Narok Kaskazini na pia wakili?
Sisi kama wenyeji wa Narok tumekuja kotini kuhakikisha kwamba haki zetu zinaangaliwa, haki zetu hazikanyangwi na mtu yeyote, na ndio umeona wananchi wote wa Narok wamekuja, sababu vile mnavyojua hii ni trust land ambaye ni ya community na hawa ndio wenyewe. Hatuwezi kuzungumza mengi leo sababu ukija kotini una imani kwamba kotini itaamua kwa njia ambayo inastahili kuamua. Kwa hivyo tuna mawakili na tunajua watafanya kazi yao na tunangojea kotini itoe uamuzi wake. Kwa hivyo hatuwezi kujaribu kuingilia mambo ya kotini. Tutangojea tujue kwanza ndio tujue mwelekeo ni gani kutoka hapo. Yes.
Je, mpo tayari kuheshimu uamuzi ambao utatolewa na mahakama?
Unajua kuna kotini mingi, kuna High Court, kuna Court of Appeal mpaka Supreme Court. Tutangojea tusikie vile kotini itasema, alafu tutaenda kuangalia kama wananchi wa Narok na pia Wakenya, sababu Wakenya wengi sasa wako na sisi, tuone kama uamuzi huo ni ile ambayo itatusaidia ama ni ya ukweli. Na kila wakati tuna nafasi ya kwenda kotini ya juu, lakini najua kwamba koti itafanya kile ambayo inatakiwa kufanya na itakuwa tutangoja. Lakini unajua kama ni mambo ya sheria huwezi kusema ikitolewa nitakubali, sababu ikisemekana, ikifanyika ikuwe kwamba uamuzi ni ile ambayo inakunyonga, utakubali kweli? Tutaenda juu. Lakini tuna amani na kotini kwamba itaona ukweli, sababu kusema kweli mtu kutoka hectares 3,000 inafika zaidi ya hekta 115,000, 150,000. How? Hiyo ndio kitu tunasema. Tena najua kotini imeona affidavit zile zimewekwa, na ukiona wanajaribu kupinga sana affidavit za Friends of Mau, sababu hapo ndio evidence yote iko. Okay? Ndio wanajaribu sana. Na tena mambo ya kuacha county government. Hii ni trust land. County government ndio inashikilia kwa niaba ya wananchi. Kuacha hawa. Tena ni governor wa Kericho anakuja kufile kesi. Alafu governor wa Narok ambaye ndio anasimamia county hayuko kwa hiyo kesi. Hiyo ni kuonesha nini? Ni kuonesha kwamba wameshikana pamoja kuwanyang'anya watu wa Narok haki yao. Na ndio tuna yes.
Na labda Mwanahamisi anauliza mbona tusikii sauti ya kina mama kwenye mchakato huu mzima wa Mau. Labda utueleze pia maoni yako kuhusu na swala zima hili la msitu wa Mau na ufurushaji wa watu wanaoishi ndani.
Kweli tuko nje ya kotini na tungependa kusema kotini itutendee haki. Manake hata saa hii Mara River ambaye ndio eighth wonder of the world, the Masai Mara, is getting dry. Inakauka kwa sababu ya watu kukua kwa msitu. Tungependa pia hawa ma societies ambayo wamekuja kushikana pamoja na sisi Waweze kupewa nafasi ya kusikizwa ndio wananchi wapate haki yao. Tunasema korti itende haki. Ya pili pia ningependa kusema hivi, kuna watu wamelistiwa kabisa ambayo wako na mashamba huko Masai Mara, huko Mau Forest. Hao watu warudishe matitle, warudishe matitle. Tuanze na mtu kama Moi mwenyewe. This president, and during their time kulikuwa, unajua kuna kuanga na kitu inaitwa my time to eat. Ilikuwa wakati yao ya kula, wamekula, rudisheni watapike sasa, watapike.
Labda Nimrod, tutakomea hapo, lakini ripoti ambazo zinatufikia hivi punde ni kwamba maafisa wa polisi wanaendelea kushika doria ndani ya msitu wa Mau wakiongozwa na kamishna wa kaunti ya Narok George Natembeya. Hii ni kuhakikisha kwamba wale wote waliofurushwa ndani ya msitu hawajaweza kurejea ndani, na pia kuweza kutizama ni yepi ama ni vipi watakavyofanya kuhakikisha kwamba msitu wa Mau unaendelea kuhifadhiwa. Lakini kwa sasa tunaendelea kusubiri kuona ni yepi ama ni uamuzi upi jaji atakatoa hapa katika mahakama ya Narok ili tuweze kujua ni yepi ambayo tutaweza kuarifiwa kwenda mbele iwapo mahakama itaamuru ufurushaji huo kusitishwa au atasema hataweza kutoa ama hataweza kupeana ombi hilo. Kwa hivyo ni swala la kusubiri kuona iwapo mahakama itatoa vipi, lakini tayari kwa kesi ya pili iliyowasilishwa na gavana wa kaunti ya Kericho Paul Chepkwony ni kwamba tayari ametoa kwamba siku ama tarehe 10 Agosti kuanzia mwendo wa saa 4 basi kivumbi kitaweza kutifuliwa ndani ya korti hii kuhakikisha kwamba ama mawakili wa kila upande watakapokuwa wakitoa maelezo yao kuhusiana na swala zima la kesi hiyo inaendelea hapa katika mahakama ya Narok. Kwa hivyo kwa sasa tutarejeshea studioni na baadaye tutakapoungana nanyi basi tutaweza kuwajuza mbivu na mbichi kutoka kaunti hii ya Narok katika mahakama haya ya mjini ya Narok.